Hi guys, kwanza kabisa naanza na kakaangu Polepole. Asante sana kwa hiki ulichokifanya leo. Ulichokifanya leo kimetutia moyo Watanzania, tuendelee kupambania haki. And I'm sure itawapa ujasiri hata wana CCM wengine kuweza kujitokeza na kupambania haki. Mimi nina heshima kubwa kwa mtu ambaye anaweza kuacha kitu ambacho kinamuingizia hela, kitu cha kumpa kipato, na akaamua kutoka na kupambania haki. So I wish hata labda na wasanii wetu na watu wengine uko CCM pia wapate motisha kama hii. Sasa kwako Kimama na kwenu CCM, sikilizeni watu. Still hamtaki kusikiliza. Watanzania wanadai reform za uchaguzi. Watanzania wanataka uchaguzi wa haki. Watanzania wanataka kuchagua rais wao wenyewe. Polepole kagusia Kimama, Polepole kagusia kuhusu wewe kupitishwa kimagumashi pale CCM, Kuvunja katiba ya CCM ili uweze kupita CCM. Kagusia kama ambavyo niliwahi kusema, watu wengi huko CCM wana majonzi, wana maumivu, lakini hawajapata ile ushujaa, courage ya kutoka na kuongea. Lakini you know what, Tanzania, tuendelee, tushikilie hapa hapa. No reforms, no elections. Tunataka katiba mpya. Tunataka reforms, tunataka kuweza kuchagua viongozi tunaowataka. Yaani lazima tuchague wabunge tunaowataka, rais tunayemtaka, chama tunachokitaka. So shikilieni hapo hapo. Hata huko CCM wako na sisi, wengi wako na sisi. Hata huko CCM kuna matatizo makubwa, kuna reforms zinatakiwa. So shikilieni hapo hapo. Huko CCM pia they will come around. Tutapambana, tutapambana. Huko CCM sasa hivi chama kizima kimeshikiliwa na watu wawili, Samia na Jakaya Kikwete. Hata.